Mtazamaji kupitia Jambo FM TZ kwenye Instagram, big up sana kwako.
Wamependeza?
Hawa ni washindi wa shindano letu la kupika ugali.
Nyoka mmemwona? Mimi naomba nafasi hii kwanza kushukuru Jambo FM kwa kuandaa tamasha hili.
Bingwa kupika ugali tayari amepatikana, na hapa niko na washindi watatu, mshindi wa tatu, mshindi wa pili na mshindi wa kwanza, na anakwenda kupiga nao story muda sio mrefu kuanzia hivi sasa.
Hili ni tamasha mafunzo,
Mimi naitwa Renatus Kiluvia ama Bizo Fresh, na niko pembeni ya stage ambayo wamekabidhiwa zawadi zao kutoka kwa wadhamini mbalimbali akiwepo Orex pamoja na mafuta ya Saniko pamoja na wadhamini wengine kadha wa kadha.
jinsi gani tunaweza kutokomeza utapiamlo. Kwa Jambo FM inasema kwamba kuanzia leo utapiamlo kwisha.
Karibu sana. Kwanza tuanze na mshindi namba 3, pengine atajitambulisha na nitamuuliza maswali mawili matatu.
Jambo FM imetoa mafunzo kwa wapishi
Mama, habari?
Salama baba.
ili na
Uko vizuri?
Niko vizuri.
wenyewe waweze kuelimisha wengine.
Nani jina?
Naitwa Matilda James.
Mazingira ya kazi ni njia mojawapo ya kuandaa chakula cha kutokomeza utapiamlo.
Matilda, ulitegemea kushika nafasi ya tatu kwa sababu shindano lilikuwa kali sana na washiriki walikuwa ni wengi sana.
Nilikuwa najiamini 100%.
Mboga nzuri kama mlivyoona hapa ni njia mojawapo ya kutokomeza
Kwa sababu gani? Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Na umeridhika kabisa katika nafasi ya tatu.
utapiamlo.
Nimeridhika sana.
Kwa hiyo washindi wa leo wamepata zawadi katika vipengele hivyo,
Umepata nini na nini na nini?
Nimepata jiko, nimepata sahani, nimepata mwiko.
lakini lengo kuu la Jambo FM ni kwamba sasa na wenyewe waende kufundisha wapishi wengine waweze kupika chakula bora ili kuweza kutokomeza
Hongera sana. Tunakwenda kupiga story pia na mshindi wa pili ambaye atajitambulisha kwako, huyu ambaye niko naye kushoto kwangu hapa. Mama, habari?
Njema, habari za jioni.
utapiamlo.
Salama salama salama. Umejisikiaje kushika nafasi ya pili?
Nimefurahi sana.
Jambo FM vilevile
Jitambulishe kwanza.
Naitwa Ana Mayuki.
imeandaa tamasha hili kwa lengo la kupromote
Eh bana, wewe unadhani kitu gani hasa ambacho kimekaa kimewafanya majaji wakupe wewe nafasi ya pili hii leo?
Jambo FM, Jambo Company,
Kwa sababu ya ubora wa vyakula ninavyopika.
Aisee, safi sana.
ili wafanyakazi wake
Na umepata nini na nini na nini?
Nimepata unga kilo 5, nimepata mafuta lita 5, nimepata mwiko, nimepata sahani, nimepata sufuria.
waweze kufanya kazi vizuri, lazima wawe na afya mbili kwa kutumia chakula kizuri kinachoondoa utapiamlo.
Nashukuru sana kwa wadhamini.
Aisee, hongera sana. Tunakwenda kupiga story na mshindi wa kwanza.
Jambo FM wafanyakazi wake waweze kufanya kazi vizuri, lazima
Habari yako, mambo vipi?
Salama.
Jina?
familia zao ziwe na afya nzuri.
Zena Pius.
Kwa lengo lake ni kutoa mafunzo, lengo lake ni kuelimisha jamii
Zena Pius, hongera sana kwa kuwa mshindi wa kwanza. Ulitegemea kushika nafasi ya kwanza kwenye shindano hili?
Ndiyo, nilitegemea.
kwamba utapiamlo ndio njia mojawapo ya kuwa na wafanyakazi bora wenye afya bora.
Ulikuwa unajiamini sana. Nini hasa unadhani siri ya ushindi wako katika nafasi ya kwanza?
Mwanamke ni kujiamini. Mi nilijiamini na ndio maana nikaja kushiriki katika mashindano.
Imefanya tamasha hili kwa kupitia chakula cha ugali.
Na umepata zawadi gani na zawadi gani?
Ugali ndio chakula kikuu kwa kabila la Wasukuma.
Nimepata mtungi wa gesi mkubwa, unga, mafuta,
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kuwa Wasukuma ndio kabila kubwa, kwanza sasa waanzie kwao kwa kutumia chakula chao
hotpoti, mwiko, mbanio
Na jiko pia.
kikuu ili wajue upishi mzuri
na jiko pia.
Aisee, hongera sana, hongera sana.
wa kuleta afya nzuri kwa walaji.
Nimeona hapo ulikuwa unahangaika kumpigia Mister aje kuchukua hivi vitu, umempata?
Kwa hiyo tuendelee kuipongeza Jambo FM kwa pamoja
Nimempata anakuja.
Aisee, hongera sana.
na iendelee kutoa mafunzo kama haya kila mwaka au kila wakati kwa lengo la kuelimisha jamii kuwa na afya nzuri na kutokomeza utapiamlo.
Mtazamaji, hao ndio washindi wa shindano letu ambalo tumelitangaza kwa muda wa wiki 3. Ni washindi wa shindano la kupika ugali katika Ugali Festival ambayo imefika kilele leo Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2023.
Haya machache yanasema jambo, asanteni sana kwa tamasha hili.
Big up sana kwa wadhamini wetu wote ambao leo wamesababisha tamasha hili lifanyike namna ambavyo umepata nafasi ya kuliona kupitia Instagram account yetu. Mimi naitwa Renato Skiluvia ama Bizo Fresh. Hadi wakati mwingine, big up sana kwako.